Asante sana Ali Hassan Kauleni, mtoto wa nyumbani, kwa kutuchorea taswira nzuri kabisa. Iwapo kwamba labda ni uchanganuzi wa kandanda ni kama kazi ya kupaka rangi, basi tungekupatia kandarasi ya kupaka rangi uwanja wote wa Kasarani pamoja na nyasi uzipake rangi ziwe rangi ya kahawia. Mambo yalikuwa yanaanza hapa, ulikuwa ni mchuano baina ya United Derby. Hapa ilikuwa ni timu ya Mathare United pamoja na timu ya Bidco United katika mpambano huu ambapo watu wengi walikuwa wamesema kwamba labda timu ya Mathare United ingeweza kuokoa kufunga bao, lakini katika dakika zile 6 za mwanzo mchezaji huyo Tyson Otieno wa timu ya Mathare ambaye mgongoni anapiga jezi nambari 11 alifunga bao zuri kabisa na kuamsha hapa wachezaji pamoja na wale wakufunzi wa timu ya Mathare United kwa kuweza kuandikisha ile bao. Pasi Nyerezi ilikuwa imetolewa, Tyson Otieno alikuwa mahali pake wakati ambapo inahitajika, na akatumia mguu wake wa kulia kuangalia Omar Adisa amesimama vipi. Omar Adisa kuangalia nyuma akakuta chuma kile kiko ndani ya wavu na kufanya mambo kuwa bao 1-0 kwa timu ya Mathare United. Mambo yaliendelea vivyo hivyo, kosha kosha zikaendelea hivyo hivyo katika dakika 45 kipindi cha kwanza, lakini pia vijana wa timu ya Bidco wao pia walikuwa wanapata nafasi ya kuonesha ujuzi wao wa kusakata kandanda. Walipata baadhi ya kona kadha wa kadha, lakini utaangalia mchezaji wao hapa Alex Juma alipata nafasi nzuri, na badala ya kupiga ule mpira kuelekea katika lango alijaribu kujivisha kanzu yeye mwenyewe, ule mpira ukawa mwingi na ukatoka nje. Kisha wakaendelea vizuri sana, manake Kalama hapa David ambaye kusema kweli alikuwa anafanya juhudi akisaidiana na Waruru, walikuwa wanatafuta bao kwa upande wa timu ya Bidco United, lakini mambo hayakuwa mazuri na mambo yakaendelea hivyo hivyo. Mchezaji huyu Waruru, kumbuka kwamba awali pia aliweza kuichezea timu ya Ulinzi Stars, amewahi pia kuwa katika timu ya taifa. Kwa hivyo ni moja kati ya wachezaji ambao wanatarajiwa, wanategemewa sana katika timu hii ya Bidco ambayo ndio imepanda daraja katika msimu huu, na bila shaka kwa mujibu wa Anthony Ahulia angependa timu hii isalie tu katika ligi kuu ya soka humu nchini, kwa sababu ndio mara yao ya kwanza kabisa kuangalia katika kufanya katika ligi kuu ya soka humu nchini. Mathare United hapo walikuwa wamepata nafasi nyingi, lakini mlinda lango pale Omar Adisa naye pia alikuwa macho kabisa na kuweza kuokoa mikwaju ile mikali mikali kabisa ambayo ilikuwa inapigwa kuelekezwa katika lango lake. Basi katika dakika 45 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kilikuja, na katika kipindi cha pili basi utaona kwamba mambo yalibadilika. Eric Gichimu, mpira ulipigwa juu juu kabisa, alipiga kichwa na mlinda lango wa timu ya Mathare United Job Ochieng kuangalia nyuma akakuta chuma kile kiko ndani ya wavu, kilikuwa ni kichwa safi, mbali na kwamba ule mpira haukuenda, haukugusa wavu ama haukubusu wavu, lakini hapa sisi katika kile kisengere nyuma tuliona vizuri kabisa kwamba ule mpira ulivuka ule mstari wa mlinda lango, na hata wachezaji wa timu ya Mathare United pia walifahamu fika kwamba bao limefungwa, mlinda lango wao hakuweza kuzuia ule mpira, kwa hivyo kufanya mambo yakawa ni moja kwa moja. Na hili ndilo bao ambalo Hassan Mwana wa Ali alikuwa analitaja kama bao la miujiza, bao la kiajabu ajabu. Na iwapo kwamba msimu huu bao la miujiza litatafutwa, basi huenda bao hili likawa ndio bao la miujiza kabisa, kwa sababu Lennox Ogutu, captain huyu mlinzi wa timu ya Mathare United, aliamua kucheza na mlinda lango wake ambaye ni Job Ochieng, akampigia pasi nyerezi, pasi taratibu, lakini mlinda lango Job Ochieng alijaribu kuzuia ule mpira, ule mpira ukampita. Tazama, angalia jinsi mambo yalivyokuwa. Utadhani hapa kwamba jamaa wanaweza kuzungumzia kwamba haya ni yale ambayo tunazungumzia kwamba ni upangaji wa matokeo za mechi, lakini mambo kama haya hatuwezi kuwalaumu wachezaji wa timu ya Mathare United. Tumeona katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza, nchini Ujerumani, nchini Hispania na katika sehemu nyingine za dunia. Mwisho wa siku dakika 90, Mathare United bao 1, Bidco United mabao 2 katika uwanja wa Kasarani, na Bidco United kuchukua alama 3.